Hujambo mtazamaji wa Mapya Uvira TV, kipindi daima ni Uvira Chemchemu ya Vipaji na mimi Sadiki Isa. Sasa niko leo, siku ya leo bwana, niko pamoja na msanii ambaye wanamuita Mr Muonekano. Mr Muonekano ni msanii ambaye saizi anakimbiza pande za huku maeneo ya Kalimabenge sana huku. Kutokana na kazi zake ambazo ameweza kutoa God Bless na baadhi ya kazi zake. Mimi ningependa kujua mambo mengi sana kutoka kwake. Kaka, mambo vipi?
Fresh fresh kabisa,
Mr Muonekano.
zaidi ya mashindano bro.
Wengi wanakufananisha kama vile Achillian, umeita Mr Burudani alafu unaita Mr Muonekano. Unaona hivyo?
Sio hivyo, unajua kila mtu na kategoria yake na kila mtu anaelewa gisi anaishi.
Wasiomjua Mr Muonekano unaweza kumwambia nini?
Wasionijua watanijua, wasionijua watanijua.
Okay.
Nazungumza kama hivyo, kama mtu mzima, najua venye ninavyozungumza watu watavielewa na watavitambua. Kunijua yangu sio kusema se kama kwa ubandia au kwa mademu, kuimba kwangu ndio itatuma watu watanijua.
Okay.
Kwa hiyo kabisa nakuja kwa mwendo wa kasi, sikukuja kwa bifu wala nikuja kwa kubomoa milima. Nakuja kwa kubomoa milima, na ndio maana nakwambia watu watanijua.
Na unadhani kwamba kwa saizi game ya Uvira imeshabadilika Mr Muonekano? Game ya saizi imebadilika tofauti na game ya zamani ambao wengi wanaifikiria wanakuijua. Wewe kwako unajipangaje?
Kwenye game ya muziki kila mtu ana kategoria yake, na kwenye muziki kila mtu anaimba gisi anataka.
Okay.
Unajua mimi ni Chicha. Kwa jina ya zamani walikuwa niita Professor Lepo Mnyama, zaidi ya mashindano.
Profesa Lepo Mnyama.
Unajua, lakini wakati nilikuwa kwenye cheo ya kufundisha muziki wakaniita maître de chant. Donc maître de chant ni mwalimu, na kwa gisi mimi naimba na wengine tunapishana. Kwa maana kategoria ya kuimba mimi naimba nyimbo za sasa. Si kama wale wanaimba nyimbo za kukopi. Mimi sio hivyo.
Bila shaka mimi bana, unaweza kashangaa kwa nini tuko hapa. Nimemkuta hapa anafanya kazi. Wewe unafanya kazi gani? Baada ya muziki, kutoka ukiacha na muziki, unafanya kazi gani?
Kwenye kazi ya muziki mimi nina saloni yangu na mimi mwenyewe natumia kwenye saloni.
Okay. Okay.
Yani kama mnikuta hapa ndio kwenye kazi yangu, na mmekuja briske briske, hamkunitaarifia kama mtakuja na yani
Yaani bila shaka unajua sisi tunatembea ni popote ulipo tupo. Yaani ambapo unajisikia upo na sisi tuko pale, lazima tukufuate kwa sababu tunajua kwamba msanii ambaye anafanya vizuri lazima sisi tumfuate. Hata wale ambao kidogo ambao wako nyuma hawafanyi fresh tunafuata kwa sababu kazi yetu ni kukuza vipaji vya nyumbani vizidi kuendelea na kusonga mbele. Kabla sijaingia kwenye kazi zako za maisha ambazo unafanya hizi, tuingie kwenye muziki. Mr. Muonekano, saizi umeachia kazi ambayo siku za nyuma, hapana saizi, kwa sababu saizi umefubaa niseme hivyo.
yeah.
Siku za nyuma umeachia God Bless kama sijasahau, sio?
God bless na maisha iko nguvu.
Yeah. Embu mimi nimependa ngoma yako inaitwa God Bless. Ulikuwa kumaanisha nini katika ile kazi?
Unajua kwenye muziki tulipenda kumaanisha kama maisha ni kupanda na kushuka.
Okay.
Kuna wakati wa kuvuna na kuna wakati wa masika. Wakati kila kitu kinatembea na wakati, na kama navyozungumza kama vile mwanaume na tizama maisha tunayoyapitia, kuna watu wanadharau wengine hawajui kama wanaweza wakapata. Ndio maana nimecompose hiyo wimbo God is blessed.
Bwana, ungeweza kuambia kidogo, imbie kidogo wasikilizaji ambao wanakusikia kwa Uvira God Bless.
Haina tatizo, haina tatizo,
Mimi katika kazi ambayo mimi naipenda, katika kazi mimi sikudanganyi Mr. Muonekano. Katika kazi ambayo mimi naipenda ni God Bless. God Bless kusema kweli ni kazi ambayo inashika kila mmoja ambaye akisikiliza muziki huyu. Hata wewe unaweza kaingia YouTube kaandika tu God Bless by Mr. Muonekano, unaweza kutuambia what's happened, kitu kama hicho hivyo. Hebu wape kidogo kapela. Mimi nakuachia mic mwenyewe.
haina tatizo.
Yeah.
Maisha ni kupanda na kushuka,
Yeah.
usimdharau mwenzako,
Okay.
naye anaweza kapata, anaweza kuwa kama wewe. Usikate tamaa, usikate tamaa, yelelema, usikate tamaa, usikate tamaa, utapata nawe. Usikate tamaa, usikate tamaa, we. No, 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 yeah. Unibless Mungu, unibless, yeah. Wakati wenzangu wananicheka, mimi minabaki naumia, moyoni minabaki nateseka, vilio vingi vinanitesa. Unibless, Unioneko Masirurema, unioneko.
Yeah.
Unajua
Big up sana brother. Big up sana. Mimi nimependa the way unavyofanya. Hebu tuambie kwanza, kwa nini uliacha hii kazi? Ni kutokana na maisha na kupiga mitaani, nyumbani au vipi?
kwenye game ya muziki tunaimba sisi, unajua tunaelimisha jamii, yani tunaimba nyimbo za kuelimisha jamii, sio kama ni maisha. Maisha tumeshapitia magumu, na hata hapa ni maisha ni magumu tu, lakini tumeimba juu ya kuburudisha watu wafurahi kawaida.
Channel yako inaitwaje? Channel yako ya YouTube inaitwaje?
Unaandika tu Mr Muonekano. Unajua jina langu imeshakuwa Mr Muonekano.
Andika Mr. Muonekano ndani ya YouTube yako au kwenye simu yako. Ukiingia YouTube andika Mr. Muonekano, alafu andika pale, alafu tizama kazi inaitwa God Bless. Mwenyewe utaniambia. Mimi sina mengi ya kusema sana, kama nilivyokuambia, mimi sisemi, lakini wakusema yuko hapa pamoja yako. Skip comment pale, unamsikiaje Mr. Muonekano? Mimi nakufananisha kama na Jux. Wewe kama unafanana na Jux kuimba.
Watu wengi wanasema hivyo, lakini ni hivyo tu, vitu vinaendana vile, vitu vinaendana vile. Na kuimba, kila mtu anaimba gisi Mungu amempatia kipaji cha sauti. Sauti yangu inaendana na Jux kabisa, kila mtu ikipita ananiambia wewe ni Jux ya Uvira. Ya, lakini mimi ni Mr Muonekano tu.
Na haikupi shida sana watu kuambia kama unafanana na Jux wa Tanzania.
Yanipa shida kwa maana ni star mkubwa na mimi namkubali, namkubali zaidi, kwa maana naimba hivyo na ni kipaji Mungu amenipa na mimi namkubali.
Yeah. Okay.
Ndio hivyo kabisa.
Tena moja kwa moja Mr. Muonekano, tayari hapa kuna kazi ambayo unategemea kuiachia hapa siku mbili za usoni? Kwa sababu tayari umeachia kazi siku, ni siku nyingi umeachia kazi. Sasa tutegemee kwamba labda huenda tukuone katika kazi nyingine.
Kuna kazi inaitwa My Baby. My Baby, My Baby itakuja na video. Yani nimeshatoa audio na nimeshatoa video, inabaki kutoka tu, kisha mimi naipost. Yani mashabiki zangu katika Jumatatu hivi wataipata kwenye YouTube.
Kwa tegemee utoa lini? Mr. Muonekano, huna collaboration kubwa ambayo inaweza kupeleka mitaani kule na watu wengine. Wewe unasemaje?
Unajua mambo yangu mimi naifichika. Watu watakuwa naona vitu vimeshakuwa sahani bwana.
Yeah.
Unajua siwezi nikafanya vitu watu wanioneone niwaambie mimi na collab, no. Mimi nafua kitu kama vile mwanaume bwana. Unajua kama mimi ni Simba. Yani kama muziki naufanya si kama vile matangazo.
Sawa sana.
Wao wenyewe utaitangaza. Nina collaboration kubwa kabisa ya msanii mkubwa hapa Uvira, lakini siwezi nikasema ni nani.
Okay.
Yaani mashabiki wataisikiliza.
Na kwa nini unaogopa kusema?
Mimi siogopi, ila nahitaji wao wataisikia tu.
Okay.
Hiyo collab ninayo kabisa na nilisema nitawapatia watu wa Uvira surprise, surprise ya muziki kabisa, wafurahi.
Okay. Bila shaka Mr. Muonekano, nadhani kwamba wewe kuna wasanii ambao unashabikia hapa nyumbani. Na unaona kazi za wasanii nyumbani tofauti tofauti za hapa nyumbani.
Unasemaje?
Kuna wasanii ambao unawashabikia hapa nyumbani ambao unawatizama na unaona kazi zao, si ndio?
Kuna wasanii unasema kuna wasanii na
Unawashabikia na kuona kazi zao hapa nyumbani.
Da. Hilo swali ni ngumu.
Kwa hiyo kuna hakuna.
Hakuna.
Mimi nataka nifanye challenge kidogo. Nataka nifanye challenge kidogo. Kuna kazi ambazo zimetoka za wakubwa zako, niseme hivyo. Sawa, kuna Naula pale ambayo ni Naula ambayo kwanza hapana Naula, kuna Pamela. Sawa, Pamela ambayo amemshirikisha msanii ambaye ni nani Belami Muka amemshirikisha Achillian. Kuna nyimbo ambayo inaitwa Elena ya Ordinance Sapologuano ambayo amemshirikisha msanii kutoka Tanzania Country Wizzy pamoja na King Knife. Na kuna nyimbo Paradiso ya kwake ambaye ni msanii Mr. Gave. Yako ipi bora pale?
Unajua hizo ngoma mimi nimetoka Kalemie siku hizi sijawahi kuisikia hizo ngoma.
Boy, hakuna hata ngoma moja leo.
Sijaisikia hizo ngoma, yani imefika na kwa saizi imefika, nimekuta wa travel wangu wako kwenye kazi. Yani imefika, sijawahi kufuatilia hiyo swala ya mziki ya hapa nyumbani.
Unataka kuniambia kwamba hujawahi kuona hata kwenye simu kwamba ngoma hata ngoma inapigwa mitaani?
Unajua simu yangu ilikuwa ikiibiwa. Yaani kwenye YouTube, kwenye WhatsApp nilikuwa bado sijaingia. Yani nina maandalizi ya kununua ingine simu.
Hizi siku mbili ambazo zimefika hapa hakuna nyimbo ushaisikia kati ya hizi ambazo nimekutajia hapa.
Sijasikia, siwezi nikasema uongo.
Okay. Tunamweka pale Achillian pale. Tunamweka Belami Muka, tunamweka Ordinance Sapologuano, tunamweka King Knife, tunamweka na msanii ambaye ni Mr. Gave. Yupi msanii kwako bora?
Bila mkubali Knife.
Okay.
Namkubali Knife maana ni my brother, ni rafiki yangu. Tena ni mkubwa wangu wa kazi. Na kuna mwingine msanii ninayekubali Anaitwa Mokomoko Kapejo, namkubali.
Pejo Mokomoko.
Na sasa mwingine anayekubali ni Sadi Baba. Yani wasanii hao na mimi siwakubali hao.
Hao wengine wote wakubali. Achillian mkubali.
Simkubali walai.
Ordinance mkubali.
Simkubali kabisa, simkubali. Hiyo ni dogo kabisa.
Mr. Gave?
Yani simkubali hao ni
Kwa nini hawakubali?
mimi siwakubali tu, maana vipaji vyao mimi sivikubali bwana.
Mr. Burudani.
Yeah. Yeye ni Mr. Burudani, mimi ni Mr. Muonekano. Unajua kwenye game ya muziki kuna wale watu tunaowakubali. Sio tu kusema ni Achillian, sio kusema Gave. Mimi nakubali wale nao wasikia wanapiga kabisa muziki. Inafikia kwenye
Wao ndio unaambia kwamba wote wafanye muziki.
Ha?
Hao wote wafanye muziki ambao umewataja hapo.
Wanafanya muziki, mashabiki yao inawashabikia. Yaani na mimi nawashabikia wale kwa maana nakubali muziki yao. Kwa maana watu wa Uvira nimewaambia kwenye Radio Le Messager katika miezi iliyopita huko. Niliwaambia muziki sio hivyo. Muziki kila mtu anaosikia gisi anaotaka. Kama mimi nasema vile, sio kusema sasa wajui kuimba. No, sikusema vile, nasema kama vile nakubali wale watu niliowataja. Wanajua kuimba, wana vipaji vyao. Na wanajikubali katika kazi zao. Lakini sio kusema vile kama kusema mimi nawakubali. Sio hivyo.
Bwana ni Mr. Burudani. I'm sorry, ni Mr. Muonekano sio burudani. Bila shaka kama jina atakuchanganya na wewe. Sio sikia mwingine akuita Mr. Burudani au?
Unajua watu wengi wananiita majina mengi sana. Wananiita Gave, wananiita Sapologuano, majina mengi, lakini mimi nishawaambia no, mimi sio hivyo. Mimi ni Mr. Muonekano. Yaani mimi najikubali katika muonekano wangu, katika muonekano wa kuimba, katika muonekano wa kila kitu. Ndio hivyo.
Bila shaka unawaambia nini mashabiki wa Mapya Uvira ambao wanakufuatilia muda kama huyu hapa?
Na
Neno la mwisho. Chukua mic uambie, mic moja kwa moja uambie.
neno la mwisho, nashukuru sana Mapya Uvira. Nashukuru sana Mapya Uvira kwa kuja kunioji katika kazi yangu. Shukuru sana katika mafane wao, mafane wa Mapya Uvira, mafane wa Professor, mafane wa Uvira, mafane wa Seed Cave. Nahitaji mcomment pale waliokuwa mbali na karibu, mfuatilie kazi zangu, mtanikubali. Asante sana.
Asante sana, ulikuwa nami pamoja na Sadiki Isa, mtangazaji wako tokea Mapya Uvira TV. Tuko hapa, nilikuwa pamoja na Mr. Muonekano, unaweza kumuita hivyo. I say thank you so much.